Nimesoma na mdogo wangu.
Mdogo wako ambaye umeshare naye baba.
Baba yake na babangu ni mtu na mdogo wake.
Ah, sawa eh.
Nimesoma naye, tulikuwa tujuani. Alikuwa rafiki yangu sana bro. Angeweza kuwa labda ndo demu wangu au ndo wife wangu labda leo.
Na ni ndugu yako wa damu kiasi hicho.
Oya, mwaka juzi hapa ndo alinikuja akanipigia simu, yeye ameenda kwenye kikao kule ndo katika wewe wakambana dingi bana, hivi mtoto wako huaga ni nani? Ndo anamwambia, ndo dogo ananipigia, oya, vipi? Pia fresh hiyo siku mingi tena hiyo wiki nimemkumbuka sana, ananipigia story, ananiambia bana, hivi unajua yeye ni kaka yangu? Ananiambia how? Ndo ananihadisia mwana. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna kwa mfano kama ingekuwa labda dingi yuko karibu hata na sisi, angeweza kunipeleka akaona ndugu zangu nikajua. Mimi nakwambia nimesoma na huyo dem form 1, mimi niko form 2, yeye yuko form 1. Mpaka namaliza form 4, yeye yuko form 3.
Na alikuwa
Mpaka nimeenga muda. Oya, alikuwa mwanangu. Yaani ile mpaka mimi sana nampelekea sometimes madaftari ananiandikia, au sometimes unakuta mimi unajua ile mambo yangu, mimi nafuatilia mambo yangu ya muziki na mambo mengine, ananiandikia nini notes. Yaani unajua kuna ile kipindi ya mambo ya shule, zile vitu moments za shule, mimi unakuta sina kibunda, anaweza kaja akaniwezesha mimi, yeye sometimes yuko busy.
Ndo damu, yani damu ilikuwa inawavuta nyinyi hamjui.
Hapo hatujui. Yaani mimi ni mwanangu tu, ni mwanangu ambaye tunakubaliana yani ile. Imagine bro.
Damu nzito kuliko maji baba.
Imagine ndio labda nimezaa naye, labda nakuja nampeleka labda kwa home pale bana, naenda kujitambulisha.
Watu wangeanguka.
Balaa zito.
Watu pindu.
Sio, unanielewa eh?
Mm.
Kwa hiyo sometimes hivi vitu wazazi wetu sometimes wana keep poor sana hivyo vitu, wanafanya hivyo vitu vinakuwa ni vigumu hata sisi kwa sisi watoto sometimes. Alafu mimi si tulishasamehe hivyo vitu. Mimi kwa mfano mimi nimezaliwa, mama yangu hajawahi kuniambia go buy dingi yangu. Mimi ananiambia mtafute dingi yako. Hata nikimuuliza swali gani ananiambia no no no, tafute. Lakini nilivyomtafuta ndo nilijua kwamba no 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 no.
Hakuwa na haki ya kutafutwa.
Na hapana.
Mm.
Umeelewa?
Sema usimkatie tamaa mshua. Ndio ni baba zetu, tutafanyaje sasa maana ndo ishakuwa.
Sijawahi kumkatia tamaa. Sijawahi kumkatia tamaa. Kuna message moja alinitumia hapa, lakini sio kitu kizuri kuongea. Naongea sababu hivi vitu tunakuwaga navyo yani, alafu sometimes wengine hatunaga watu wa kukaa nao kuambia.
Na sometimes kama hivi
Mhm.
Unanielewa?
unazungumza kwa sababu ndo unatumia moment kutoa sumu.
Inafundisha. Unajua sisi madingi wa sasa hivi kama sisi nataka tujifunze vitu vingi sana, vitu vingi sana. Mimi mama yangu ashawahi kuniambiaga, mtoto akataliwi hata siku moja, hata kama sio wako.
Mm.
Subiri mtoto azaliwe, kisha muona sio wa kwako, usimtengeneze. Kwa sababu wewe, ngoja nikuulize swali. Wewe sasa hivi huwezi kutoa hela yako mfukoni ukamsaidia mtoto ambaye sio wa ndugu yako, sio wa kwako, umjui, ukamsaidia tu.
Naweza.
Inawezekana.
Sasa kama unaweza kumsaidia mtoto wa mtu mwingine ambaye hata sio ndugu yako, sio nani, amezaliwa mtoto hapo hivi labda alikuwa ni manzi yako, una uhakika naye, au sometimes unakuta tuna uhakika kabisa ni wa kwako, lakini unakuta unaleta tu ile, unajua zile tunakuaga na hizo. Sio vitu vizuri vile, kwa sababu ile inatengeneza kitu kwa ule mtoto. Inakuwa ni laana, ni mtoto anakuwa na laana toka akiwa tumboni.
Mm.
Sijui unanielewa. Mimi dingi yangu anaweza kanitumia message moja hapo hivi ya dharau, yani hadi unajiuliza kama vile mimi ndo nilimzaa afu nikamkimbia. Ajui mimi na maisha gani, ajui nimesoma wapi, ajui ninaishi vipi, ajui nimekula nini. Ni maisha yangu mimi nimejilea.
Mm.
Nimeelewa na bibi yangu alikufa mwaka jana.